Asilimia 45 tu ya wafanyabiashara waliosajiliwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania mkoani Katavi wanadaiwa kutoa risiti kwa wateja wao, huku asilimia 55 waliosalia wakionekana wana tabia ya kutotoa risiti kwa wateja, hali ambayo inasababisha TRA kuimarisha utoaji wa elimu ya mlipa kodi kwa wafanyabiashara wa mkoa huo kwa kupita mlango kwa mlango ili kuleta tija katika utoaji wa ulipaji wa kodi kwa manufaa ya taifa, kama ambavyo inaeleza taarifa ya Mwanaidi Waziri.
Hapa meneja wa mapato TRA mkoa wa Katavi ameyataja maeneo ambayo wataanza kutoa elimu ya mlipa kodi.
Dhumuni kubwa la siku hii ya leo na ugeni huu tuliopokea kutoka makao makuu ni kutoa elimu mlango kwa mlango, hasa wilaya ya Mlele, Inyonga pale pamoja na Majimoto. Utoaji wa risiti za EFD kwa ujumla hadi sasa hauridhishi. Mpaka taarifa ya mwezi wa tatu ni kwamba sehemu kubwa ambayo ni asilimia 45 ndio pekee wanaotoa risiti kwa wafanyabiashara wote ambao tumewasajili. Nia yetu kubwa ni kwamba wote waweze kutoa risiti. Ukiangalia asilimia 45, asilimia 55 ni wale ambao hawatoi risiti.
Naye mwenyekiti wa wafanyabiashara amewataka wafanyabiashara kuacha tabia ya kutotoa risiti kwa kuwa tabia hiyo inakuwa ni moja ya vikwazo kwenye ukusanyaji wa kodi.
Hawa wakisema kwamba kila mfanyabiashara asimamiwe kadiri sheria zinavyoelekeza, sisi biashara kutakuwa hamna. Hatuwezi kufanya biashara kwa sababu sheria za biashara zilizopo kama mnavyosema tufanyiwe, sheria ni nyingi mno, ni nyingi. Kwa hiyo human being inatakiwa iwepo kwa maafisa wa TRA.
Tuwe na mahusiano mazuri na maafisa wa TRA, tusiogope chochote, na tunapotoa huduma tujitahidi kuandika risiti ili angalau serikali inaweze kupata mapato yanayostahili.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amewataka TRA kuendelea na utaratibu wa utoaji wa elimu ya mlipaji kodi kwa wafanyabiashara.
Wito wangu kwa TRA ni kwenda mlango kwa mlango kwa maeneo ambayo yameainishwa kuhakikisha wafanyabiashara wanapata hiyo elimu kikamilifu. Lakini wito kwa wafanyabiashara ni kupokea vizuri elimu watakayopewa na kuitumia vizuri.
Mwanaidi Waziri, Azam News.